Taarifa ikiwa mbaya kwa aliyekuwa mwigizaji maarufu dada yetu Tesa na aliyekuwa anaenda kwa jina la Grace Mapunda, basi ni kufahamishe chanzo na ufahamu kabisa kilichoweza kumtokea kwa siku hii ya leo ya Jumamosi, ambapo aliweza kufia katika hospitali ya Mwananyamala. Na katika chanzo kilichoweza kuelezwa na madaktari ni kuhusiana na hali yake kuwa mbaya baada ya kukumbwa na changamoto ya kuumwa pneumonia, na unaambiwa imekuwa ni ghafla tu, kwa sababu sio kwamba labda alilazwa almost zaidi ya wiki au kwamba alikuwa anasumbuliwa na changamoto fulani, bali imekuwa ni suddenly tu, ghafla kwa siku ya jana baada ya kulazwa kwa sababu ya changamoto ya pneumonia. Na hata iliweza kuelezwa zaidi na madirekta wake pamoja pia na waongozaji wa tamthilia ya Huba kwamba hakuna aliyetegemea, kwa sababu watu walienda kumuona kwa wale wapenzi na wadau kabisa wa karibu ambao walikuwa na taarifa hiyo ya kulazwa kwa Grace Mapunda baada ya kuwa katika hospitali ya Mwananyamala. Na hivyo taarifa iliyokuwepo kwa siku ya leo hatimaye ilikuwa ni siku yake ya kuweza kuondokwa na umauti, na kama tunavyoelewa kabisa kwamba kila nafsi ni lazima itaonja umauti. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimeweza kutokea, bila shaka kwa watu ambao walikuwa wanatamani sana kuendelea kumuona dada yetu Grace Mapunda akiwa katika tamthilia ya Huba, huku akiendelea kuwa na ule utamu na kuweza kuinogesha zaidi katika mazungumzo yake, ukarimu wake, maneno yake, lakini jinsi vile anavyocheza na familia tofauti tofauti. Bila shaka kwa wale wadau wazima kabisa wa Huba nafikiri watakuwa wameweza kunielewa kutokana pia na ubora na the way ambavyo amekuwa akiplay character yake kama msanii au kama mama ambaye amekuwa hakosei wala hana baya katika tamthilia ya Huba. Na cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment ya rest in peace dada yetu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa.